Taarifa zinadai kuwa Mkude ameumia na atakuwa nje kwa zaidi ya wiki mbili, hivyo anatarajiwa kukosa zaidi ya michezo mitatu baada ya ligi kuanza. Mkude ndiye aliyekuwa chaguo la kwanza kwa kocha Sven Vandenbroeck kama kiungo wa ulinzi katika mfumo wa 4-1-3-2, yeye akitimiza baadhi ya majukumu ikiwemo kusapoti umiliki wa mpira kuanzia ukanda wa chini wa uwanja, yani lower zone, na kisha kupandisha mashambulizi kwa kupiga pasi ndefu, fupi na mpenyezo kwenda kwa viungo wa kati, mawinga au washambuliaji. Kitaalamu Mkude unaweza kumuita master scanner. Yeye ulitazama eneo lote la uwanja na kujua mikimbio ya wachezaji wenzake, hasa mabeki wa pembeni kama tayari wamesha overlap ili kuwafikishia mipira. Lakini pia Mkude ni switcher, hubadili mashambulizi kutoka eneo moja lenye utitiri wa wachezaji kwenda eneo lililo wazi kuruhusu mashambulizi. Swali, je, bila Mkude Simba itachezaje? SoccerData kazi yetu ni kukurahisishia kazi. Majibu ya maswali yako yote tutayajibu hapa hapa. Hapa utajua majukumu ya kiungo wa ulinzi kifalsafa kwa mujibu wa falsafa za Simba chini ya Sven. Lakini pia utajua ni wachezaji gani wanaoweza kuingia moja kwa moja katika mfumo bila kubadili chochote. Hapa utajua mbinu atakazotumia Sven kuziba pengo la Mkude kulingana na wachezaji waliopo. Mwisho kabisa, SoccerData itatabiri kikosi cha Sven bila ya Jonas Mkude. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Tangu Sven na Matola waanze kuhudumu ndani ya Simba, wamekuwa wakitumia mifumo mbalimbali kiuchezaji, lakini mifumo yote ilihusisha kiungo mmoja wa ulinzi, yani Jonas Mkude. Sven humuingiza Shiboub Aldin Chilafu hasa katika kipindi cha pili na Simba ikiwa mbele zaidi ya goli mbili ili kusaidia ulinzi. Lakini kinyume na hapo, Mkude ndiye hudunda ndani ya dakika zote 90. Licha ya Mkude kuaminiwa zaidi, lakini chini ya Sven hukosa balance katika eneo la nyuma, hasa katika kipindi cha kujenga shambulizi kuanzia nyuma, yani build up, na kipindi cha shambulio la kushtukiza, yani transition from attack to defensive, na hii ni kutokana na aina yake ya kiuchezaji. Simba ikiwa inaanza mpira, Mkude hubaki eneo la juu ya safu ya ulinzi, hasa mabeki wa kati. Muda huo mabeki wa pembeni huanza kupanda na kuacha mabeki wawili wa kati kujitanua umbali mkubwa kati yao na hata kati yao na Mkude, na hata kuunda umbo la pembe tatu mtepeto. Aina hii ya uchezaji huwapa faida timu pinzani kupress kwa nguvu kwa kutumia nafasi zilizopo pembeni mwa uwanja na hata katikati. Aina hii pia ya uchezaji ndiyo iliyowapa faida Yanga katika mchezo wao wa ligi dhidi ya Simba. Mkude ameumia. Je, tutampata wapi mtu zaidi ya Mkude kiufundi? Simba ina Said Ndemla, Mzamiru Yassin, Sharaf Shiboub na Fraga Vieira wanaweza kucheza eneo la kiungo wa ulinzi. Ni nani anayeweza kucheza vizuri zaidi? Yeyote yule anaweza kucheza nafasi ya Mkude, lakini sisi acha tuangalie ni nani atacheza vizuri zaidi ya Mkude ili hata Mkude anapopona ahangaike tena kupata namba. Kwa jinsi ilivyo, kuna uwezekano mkubwa kwa Simba kubadili mfumo wake kutoka 4-1-3-2 kwenda 4-2-1-3 au 4-2-2-2 au 4-2-3-1, huku mifumo yote ikihusisha viungo wawili wa ulinzi, mmoja akiwa typical defensive midfielder na mwingine akiwa box to box midfielder. Je, hii inawezekana? Acha tuone. Chini ya Sven, Simba ilianza na viungo wawili wa ulinzi. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Azam na Mwadui, Mzamiru alianza na Fraga Vieira katika eneo la chini, huku dhidi ya Biashara United na Singida United Mzamiru alianza na Said Ndemla. Katika mechi zote Mzamiru alicheza kama backup, kwa maana alishuka chini kwa kiungo wa ulinzi na kupanda katikati kama central midfielder. Alibadilishana maeneo ya kiulinzi na Fraga katika kuhakikisha kwa timu inabaki kuwa na mlingano sahihi kuanzia eneo la ulinzi hadi ushambuliaji. Kipindi hicho Mzamiru alitimiza majukumu matatu uwanjani. Kwanza ni kusaidia umiliki wa mpira kuanzia nyuma, pili kulinda safu ya ulinzi na kushambulia kwa kupiga pasi mpenyezo za haraka, na muda mwingine kushambulia mwenyewe kwa kukimbia na mpira kwa kasi huku akipiga vyenga. Kutokana na sifa zake za kukaba kwa nguvu na kasi, kukaba akitokea nyuma, yani blindside defending, kupiga pasi za aina zote, ndefu na fupi, mpenyezo na kasi ya kukimbia na mpira kuelekea katika eneo la hatari. Ubora wake mkubwa upo katika vipindi vya mpito. Simba inaposhambuliwa, Mzamiru huwa ndio mchezaji wa kwanza kuandaa mazingira mashambulizi ya kushtukiza pindi wanapopola mpira kutoka kwa maadui zao. Kasi yake ya kukimbia na mpira, kupiga vyenga husaidia katika hili. Mzamiru huwa na mawasiliano ya siri kati yake na washambuliaji, hasa katika kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambuliwa, yani transition from defending to attack.
Haya yote yanadhihirisha kuwa Mzamiru ndiye atakuwa chaguo la kwanza kuziba nafasi ya Mkude, lakini pia ili awe vizuri zaidi inabidi yeye acheze kama kiungo wa chini anayepanda juu na chini. Hii ndiyo maana ya kucheza pacha na Ndemla au Vieira. Mzamiru kucheza kama kiungo wa ulinzi peke yake kuna masharti kadhaa, nayo ni kuzungukwa na viungo wengi. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Mbeya City alizungukwa na Shiboub, Chama na Ajibu. Hii inamaanisha kuwa jukumu la Mzamiru lilikuwa ni moja tu, nalo ni kuwa kiungo wa ulinzi, huku Shiboub akiwa kama backup yake, yaani hushuka na kupanda akiungana na Clatous Chota Chama. Bado tuendelee kujiuliza, je, ni Mzamiru akianza na nani kiufundi Simba itakuwa imara zaidi? Jibu la swali hili ni Fraga Vieira. Acha tutazame kiufundi. Fraga na Mzamiru watachezaje pacha kwa manufaa ya Simba kimfumo na falsafa? Jambo la msingi hapa ni kujua sifa kuu za kiuchezaji za wachezaji hawa wawili. Sifa hizo ndio silaha kubwa katika kutimiza majukumu yao uwanjani kiusahihi. Simba huanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Golikipa huanzisha mpira kwa beki wa kati. Beki wa kati akishaupata, Fraga hushuka chini ili kutoa nafasi ya kupokea pasi au kuwaita maadui upande wake na kutoa nafasi kwa upande mwingine. Pasi kutoka kwa beki wa kati humfikia beki wa pembeni au kiungo wa ulinzi, huku mabeki wa pembeni tayari wameshaanza safari ya kuoverlap. Wakati Fraga akiwa katikati ya mabeki wa kati, Mzamiru na kiungo wa ushambuliaji huwa katika mstari mmoja juu ya Fraga, lengo likiwa ni kusapoti umiliki wa mpira na kuliacha eneo la juu wazi na likiwa na idadi sawa wachezaji, yani 2 against 2. Hapa nikimaanisha kuwa mabeki wawili wa timu pinzani na washambuliaji wawili wa Simba. Kutokana na sifa ya Fraga kuingia katikati ya mabeki wawili wa kati na kuifanya safu ya ulinzi kuwa na wachezaji watatu, kunazifanya beki za pembeni kushambulia bila wasiwasi ya kiulinzi. Kutokana na sifa za Mzamiru za kujiweka katika maeneo, kupiga pasi fupi na ndefu na kucheza tackling kunamfanya kuwa mwepesi kuanzisha mashambulizi na kuzuia mashambulizi ya kushtukiza. Mzamiru anaweza kucheza peke yake kama kiungo wa ulinzi, lakini atakuwa sawa na Mkude na ataonyesha madhaifu sawa na ya Mkude. Lakini kucheza pacha na Fraga ni kuyaziba kabisa madhaifu ya Mkude anapocheza kama kiungo wa ulinzi. Muunganiko wa Mzamiru na Fraga ni imara na wenye afya zaidi kuliko hata muunganiko wa Mzamiru na Shiboub au Ndemla. Hii inatokana na sifa moja kuu waliokuwa nayo ambao ni ukali wakiwa uwanjani. Mzamiru ni kiungo punda huku Fraga ni mkata umeme. Bila shaka utakuwa umenielewa. Hadi kufikia hapa tayari sehemu ya kiungo wa ulinzi ya Simba ishakuwa imara na ipo tayari kukutana na timu yoyote ile na isivuje. Je, umeridhika na uchambuzi huu? Niambie unaonaje. Je, nani ashike nafasi ya Mkude? Usisahau kusubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.